Instagram. Ukiingia kwenye Instagram ya Arrow Bway, anajiita Arrow Bway hivyo hivyo.
Yes.
Na cheki pia hata post ambazo umeweka zinapata pia feedback nzuri.
Kabisa.
Kuna baadhi ya post ambazo kuna post moja hapa ilinigusa na pia niliona iligusa watu wengi. Kwa wapi post? Najaribu kuscroll kuitafuta niweze kutana nayo, ambayo ilikuwa ni post ukisema kuhusiana na Nadia alivyoipenda ukamuita ndio hii hapa. My African pop star is a fashionista. Nadia Mukami umependeza sana. Unajua, okay, tunajua kwamba umekataa sana hii issue ya huyu mtoto wa kike kwamba hamjai kuwa kwenye kitu, hamjai kuwa na uhusiano ama nini. Lakini wewe kumuita my African pop star imepelekea watu wengi kujiuliza, du, ashakuwa wako.
Yani hapa mtu hawezi appreciate mtu in peace, yani mtu king'ara, yani
Jamani wewe, My African pop star.
kitu ya kwanza tu mimi ni mtu yani all about good vibes. Naisema kitu venye iko. Na sipendangi vitu negativity. So
Mapenzi hayana negativity mjomba. Kama unampenda unampenda. Kama mlipendana mlipendana.
no, Nadia herself, she's African pop star.
Hiyo sio negative.
Hivyo ndo anajiita. So kama msanii wetu wa Kenya, lazima pia tumpe shavu, yani she is our African pop star.
You are actually.
Of course akiwa ours pia ni wangu pia mi niko within the boundaries.
For the records ni kwamba hamkuwahi kabisa kuwa na kitu chochote kati yenu. Ijapokuwa yashasema.
Okay, hiyo story si huwa sitaki kuirudia kwa saina, naheshimu pia njia zenye Nadia anapiga, pia anaheshimu kazi nafanya, so tunaheshimiana tu kama wasanii.
Bro, umepanic. Umepanic. Oh. Na sasa hivi pia wewe mwenyewe uko na
Kuna stage yenye tunafika sasa hivi vitu zingine tunaziweka kando.
una
And of which kama kuna kitu tutakuja tutangaze.
labda pia
Unajua kama mimi kuna kitu na Nadia nitakuja nitangaze, kama ni mwingine nitakuja nitangaze. Pia kama kuna kitu hapo atakuja atangaze. So kwenu wapole.
Anyway, Fashionista, ngoma yenyewe pia imezua gumzo pia.
Yeah.
Tukisalia kwenye mitandao kwa sababu kwenye mitandao kuna mengi sana. Nikiangalia pia post ya Magix Enga, kuna post ambayo Magix Enga aliweka leo hii.
Yeah.
Ulikuwa kwenye mahojiano kwenye kituo kimoja hapa na kitu ambacho aliandika ni kwamba baada ya wewe kusema kwamba video ilikukosti milioni 2, alisema kwamba wewe ni msanii fake, kitu kama hicho, na akasema kwamba haujamlipia ama hujalipia ada ya audio ya wimbo huu hapa, ambao anasema kwamba alihusika pia.
Yes. Yes.
Amegusia kwamba sijui pia alihusika kwenye ngoma yako ya Digidigi, kwamba ilikuwa ni ngoma ambayo alifanya kama freestyle alafu ikakufanya ukawa famous. So give us a picture. Huyu jamaa ni rafiki yako from day one, najua nyinyi ni washikaji sana.
Yeah, kweli.
So what's up?
So kwanza kabisa kuhusu Fashionista, sioni Magix ni pilipili na mwasha. Na kama hii ni pilipili yenye hata hajaonja, yani inamwasha tu, cause ukiangalia kwa hiyo ngoma, mtu mwenye amefanya hiyo ngoma ni producer anaitwa Sifa. Kijana amekuwa ni student wa Vicky Pondis, amefundishwa kazi na Vicky Pondis, na ni kijana naaminia sana, amekuwa akitamani sana kufanya kazi na mimi kutoka kitambo. Na pia akasaidiwa na AI Logos. Hao ndo maproducer wawili wamehusika na hii ngoma. So sijui Magix anaingilia hii ngoma kama nani. Si baba ya cause kwa mtandao kungekuwa Sifa ange come out.
Kwa hivyo
Of which end amemake ngoma. Big up to Sifa, Sifa Kim ako Instagram, fuata huyu kijana page yake. Ama iLogos, ningeshtuka. Lakini of course Magix ni mtu nimeheshimu kwa industry. Work ethic yangu yani mi ni mtu nikifanya kazi na mtu naeka ile situation ya win-win. Nataka sisi wote tushinde. Unaona?
Okay. Yeye anasema kwenye post yake anasema, "I'm here because of your new song Fashionista. You came to my studio in November, ambao ni Magix Empire, and managed to record that song. One of my producers," ndio anasema kwamba alihusika na kwamba hujamlipa.
Akisema one of my producers anamaanisha nini?
One of his producers.
Cause mimi nikifanya ngoma ya Fashionista, after nani, Sifa alikuwa ametaka kufanya kazi na mimi. Si kila producer anapatanga hiyo chance ya kufanya kazi na mimi. Ama si kila producer anapatanga chance. Sana sana kama wewe ni upcoming, haupati hiyo chance ya kufanya kazi na established artist. So every time nani alikuwa akinitumia Mavitu kwa WhatsApp nini tunaongea. Na ni mtu nilifeel vibe yake sana. Juu tumekutana naye sana hapo kwa Vicky Pondis.
Okay.
So kuna siku nikampigia nikamwambia, da, na feel tufanye vibe na wewe. Cause na feel ndio right time yako, hii ni mwaka yako. Unaona? Tukapanga session, akaniambia njoo studio. Huyo kijana anaishi Kahawa Wendani. So hiyo siku nikaingia, nikaenda, nilikuwa nikielekea studio Kahawa Wendani. Nikafika around panaitwaje? Hapa Rosta hii place inaitwaje? Eh? Sio, oh yeah, Allsops, around hiyo area. Nikampigia nikamwambia, bro, usitoke na niko njiani. Ilikuwa mausiku usiku. Nikamwambia bado hujanitumia pin. Akaniambia tuko hapa Naivas. Naivas nakumbuka ni place Magix Enga alikuwa amewekwa hapo kama producer.
Aha. Kwa hivyo si kwa studio ya Magix.
Unaona?
Haukwenda kwenye studio ya Magix kabisa.
Okay, Magix hiyo ilikuwa ni studio ana operate. Tulienda huko, lakini mimi kitu ilinipeleka huko ni Sifa.
Aha. Aha. Oh, hukuenda kufanya kazi na Magix Enga.
Si kwenda kufanya kazi previous, hata baada ya siku kama siku mbili ama siku tatu before tufanye kazi na Sifa, nilikuwa nimeenda kwa Magix. Magix nimemlipa pesa hata in advance before tufanye project. Tulikuwa na Dufla Dilgon.
Ah, ulimlipa?
Nikamlipa pesa hivi, si hata hiyo project ya Fashionista.
Eh.
Kuna ngoma ilikuwa inajiita Money.
Eh.
Hiyo ngoma tukafanya hiyo usiku, kesho yake kurudi anasema hakuna ngoma.
Eh. Eh. Na ulishamlipa?
Tushamlipa. Hizo vitu zote unajua uzuri mimi niko na records kila kitu. Unaona?
So Magix ushamlipa project zingine na akakwambia kwamba hakuna ngoma.
Hakuna na mimi kitu mufanya unajua Magix sasa ako na pressure life.
Na kwa hii
Of which ni ndugu yangu na Wakenya wamuombee.
Pressure ya life unamaanisha?
Pressure life yani anakimbiza life sio yake. Na aliingia lane yenye sio yake.
What do you mean?
Kama ndugu yake mkubwa Magix mimi nimemtambua kama producer. Unaona?
Okay.
Kukutana Magix ilikuwa way back, long story short, alikuja shoot yangu nilikuwa nafanya mada. Akasikia vibe yangu, akapenda sana kufanya kazi na mimi. Na hiyo by that time alikuwa ametoa ngoma yake ya Kidege. Pia mimi nika feel vibe yake.
Aha.
Na mimi producers wangu wenye na work nao tukiwa studio una create na approve pia analeta.
Aha. Kwa hivyo you got to work together na Magix.
Yeah, tukawork na alikuwa kijana mzuri eh.
So mlikuja mkakosania wapi?
Tujaikosana na Magix.
So nyinyi washikaji lakini
Juzi nikituma hata hii ngoma kwa WhatsApp naweza kuonyesha chat eh.
Ulimtumia?
Okay, broadcast ako kwa contact list. Akajibu akasema, hey, hatari noma. So lakini ni kijana nimejaribu kuenda tena kufanya vibe na yeye imekataa. Hata ukiangalia saa hii wasanii wengi hawafanyi kazi na Magix.
Umesema kwamba
Cause kuna point alifika akaanza kuwa ni kama yeye ndiye ana own industry. Ukiona hata Gengeton artist wote hakuna mtu anafanya kazi na Magix. Ukiona hata Gengeton, wasanii wa Gengeton, ujue shida ni yeye.
Okay.
Unaona? So kitu naweza mwambia mimi, I'm your big brother of course.
All right, so
Nikupe advice. Tafadhali kama kuna counselor ama mtu mwenye anaweza counsel Magix amsaidie. Cause kesho tunaweza poteza one of the biggest producers in the country.
Okay.
Juu ya depression eh?
Okay.
Life anaikimbiza yeye.
So wewe maoni yako ni kwamba yeye anaishi maisha si yake na sio kweli kwamba haukufanya kazi naye, na huyo Sifa ambao umemtaja wewe ulimlipa, ushamalizana naye au ndio ulishalipia?
Yeah, Sifa nilimlipa, nikamlipa pesa ya audio.
Okay.
Na hata hiyo ngoma then nilirealize tena Magix sana anafanya kwa studio yake. Nika feel it's not a good environment huyu kijana kwa hapo.
Aha, Sifa sasa.
Yes, so hata tu hapo tu hata si kufanya ngoma huko.
Okay, sasa nikuulize swali.
Tukakuja tukafanya ngoma kwa studio yenye niko yani yangu.
Okay.
Unaona? Na ilikuwa hapa studio yenye tulikuwa ilikuwa Fast Cash.
Okay. Okay.
Kila kitu ikafanyiwa hapo.
Okay, sasa nikuulize, is it okay with you tukimalize mambo na Magix labda, is it okay with you nikimpigia na muweze kumwekea wazi?
Yeah.
Yaani ndio watu wasije wakasema oh sijui ilikuja ikawa, are you okay with it nimpigie simu tuweze uweze kumaliza hii issue?
Yeah, sikia Tuva jana akipost hizo vitu zake zenye anapost.
Hata ukiangalia vitu akiongea hata Magix mwenyewe unaona tu kuna ile machungu.
Okay.
Machungu fulani.
Labda just clear tu labda
Before tuende hapo, mimi ni mshikaji wako eh. Kama kuna noma yote, si niko na namba yako?
Yeah. Oh, unanipigia.
Yeah, unapiga.
Na haja kupigia.
Hajapiga. Kitu alifanya, angalia nini yake alipost saa ngapi?
Aha.
Angalia hiyo post yake alipost saa ngapi?
Alipost jana.
Yes. Sijui kama inaonyesha time kwa Instagram.
21 hours ago actually.
Sijui ukipiga it's around saa 11. Saa 11 nilikuwa kwa interview, ndio nilikuwa namalizia interview ya one of the radios stations ziko hapa hivi.
Alright.
So kushuka hivi hata sikuwa na simu. Simu yangu sasa hata sina, uko online simu unaweka mbali.
Okay,
So aka text message fulani hivi. Hiyo yenye ameweka hapo hivyo.
Ah, alikutumia?
Akatuma message na mbio mbio aka screenshot. So mimi nikaangalia hiyo message nikacheka tu, nikajua ana clout chase eh.
So je, kwa ajili tu ya nini ile labda hata kama atashika, that is, sijui kama atashika.
Ampigie simu, mpigie simu, lakini unajua mpigie, yeah, Yes, mpigie simu, pigia Magix simu.
Tunaweza mpigia. Tuone kama atashika labda. Sijui. Acha tuone kama sijui kama atapokea. Labda itakuwa vizuri kuweza kuweka mambo bayana. Sijui kama atashika, lakini acha tusikie.
Atashika, ikiwa ni anatoka kwako atashika. Unajua hizi ndio vitu Magix anapenda.
Labda hajui kama Hello? Yes, mambo vipi?
Nzuri sana.
Ni mzazi, sijui kama anaongea na Magix.
Yeah, you're talking to Magix Enga.
Magix Enga, tuko na Arrow Bway pia kwenye Mambo Mseto. Na ningependa labda uchukue hii nafasi kwa ajili ya kuweza kuongea kuhusiana na post ambayo umeiweka. Kuna post ambayo umeiweka katika mtandao wa Instagram ambao ningependa uweze kuibainisha. Tuko na Arrow Bway pia hapa na kusikiliza kwanza.
Okay.
Umesema kwamba hakukulipa.
Anyway, I'm gonna make it short and clear. Na nitaifanya na Kizungu because my girlfriend, she's listening here. So this guy Arrow Bwoy came to my studio in November, and he wanted to do a session with one of my producers. So I gave him a space to use my studio, yeah? And he actually came like 2 days, recorded his project and promised to pay the next day. And that's how he disappeared. So I even texted him to ask him, like, bro, are you busy? Because I really want to give this guy some money so that he can sort out his bills.
Okay, producer gani, which producer unaongelea?
I came yesterday.
Producer gani ambao unazungumzia?
He's a young guy, anaitwa Sifa.
Oh, Sifa. Okay.
Yeah.
Niko na Arrow Bway hapa, labda anaweza Arrow Bway, sijui unaweza mwambia nini kuhusiana na hili.
Unajua kuhusu hii ngoma,
Kizungu at least.
sikia.
I don't want to talk.
Wataka kuongea Kiingereza? Okay, kwa ufupi anachokwambia ni kwamba anasema kwamba ali clear na Sifa. Alishamlipa Sifa. Yeah, yuko hapa, mnaweza mkaongea.
No, yo, listen bro. Where do you come in in this project? Are you the producer of the project?
Okay, you know, this guy, he came to my studio, yeah?
No, did I book a session with you as a producer or I booked with Sifa?
You came as like a brother, nikakupatia space to use my studio.
No, I never asked for a space in your studio.
Ukakaa kwa studio yangu 2 days.
For me, I booked.
Haukuwa unapata chakula, my bro.
Listen, I called. Eh? So skiza, yo, listen. You wanted us to chat in English, my brother. I went to school, eh?
Yeah, no.
Nilifika mahali ya pesa kidogo iko fiti. So yeah, listen, eh? I'm asking you two questions, eh?
Bragging, I paid you, bro. Without me, there was no Arrow Bwoy.
All right. I admit that, my brother.
You need to respect that.
Listen.
Na kuhusiana na hii project ambayo ni
Listen, the project is Fashionista, which is paining your... Sitaki kuisema hiyo ingine. Inakupain sana na nikikusikiza my brother, you in total pain of which unahitaji maombi. And ningekuwa na namba
My brother, you need
Okay.
hata ya mother, yani
Okay.
you drive a
How do we
ningempigia. Listen, eh?
BMW, there's no issue about it. You need to stop bragging and
Which bragging?
Magix, is it how do we sort this issue?
What's paining you? Like,
you need to pay producers, my friend.
are you sure? Do you have evidence that I didn't pay Sifa?
You did not pay, have your messages and your number, my bro.
First of all, did I book a session with you?
You are so And you need to accept.
Ah, okay, you listen, listen, wasikiza, ukisikiza kijana, utasikia ni bitterness tu for nothing, eh?
No, honestly, to be honest, you need to be.
Swali ni Magix Enga asking you. Did I book a session with you?
Yo, you used my studio, you did not pay my producer. Hata huku mniitisha lunch.
Sikia.
Hata
Okay, niko na namba ya Sifa. Tutaweza pigia Sifa live, eh?
yeah,
I booked a session with Sifa. Wewe listen, eh?
sahii hajakula pahali yako. I'm very sure.
Okay, sasa tukimalizia, how do we sort this out ili Magix Enga uwe okay? Kwa sababu
I'm very okay, man.
eh?
No, you listen, mzazi, eh?
I'm just you need to be humble, man.
It is so simple. Everybody knows Magix Enga.
I paid without me,
You know, everybody knows Magix Enga is a clout chaser. Unajua? Na huyu ni mtu tumegrow naye, kila mtu ameanza kumtoka kama msanii, you know?
Okay, guys. Okay. Sawa, Magix. Labda ukimalizia tu just one word, ungependa nini? Ungependa how do we sort this out? Kwa sababu Arrow ameelezea kwamba alishamlipa Sifa. Sijui kama Sifa kama uko labda na
I have evidence of M-Pesa that I paid Sifa. Cause huyu jamaa ni kama alikuwa anataka kukuliaka kijana. Huyu kijana akajanjaruka akasema ni aje?
don't pay.
Usijaribu kupeana pesa yangu yote kwa mtu yoyote. Mimi nikajua nimebook session na Sifa.
Never paid him. So
You listen, Magix.
Okay.
Wacha nimuulize hii swali moja.
Okay, anasema
Unakumbuka ngoma yetu kwa tumekuja kufanya na Dufla nikakulipa pesa in advance, na hiyo pesa uko nayo ama una?
hata Bob, hauna pesa, kubali hauna pesa. That's final.
Okay, Magix, kuna pesa ambazo
Sina pesa, ndio maana na hustle kila siku bro, ndio maana niko studio and
kuna pesa ambazo alikulipa kwa ajili ya kufanya
True, I pay 150 rent.
listen, this young boy is lost, totally lost.
Magix. Magix. Magix.
Bro, mimi siwezi anza kubishana na huyu mtoto kama huyo.
Okay. All right.
Tuko na kijana anaitwa Iani, bishana na kijana huyo sasa bro, si tuko level ya ma CEO.
My bro.
Okay, Magix, it's okay.
Tafadhali.
It's okay. Magix. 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 All right, Magix. Kuna pesa ambazo anasema kwamba alikulipa na haukumfanyia kazi.
He has never paid, but bro, huyo kijana nilimfanya akajulikana, hajaitoa hata bob, hata
Okay, sawa basi.
Bro, you
Acha tukate, let's cut the nafikiri okay.
okay.
lakini huyo msanii mazee akubali.
Magix, nyinyi nyote ni wasanii na nyinyi ni wasanii wazuri sana. Magix, wewe
Huyu si msanii, Tuva, huyu si msanii.
na producer ningependa kuwe na amani kati yenu.
Huyu si msanii. Kitu imemuua.
Arrow Bwoy, you are Magix, Magix.
Ati ni msanii. Huyu si msanii. Magix Enga amekuwa msanii kuanzia lini?
Yo,
Ningependa hichi kitu mmalize kwa sababu wewe ni producer ambaye unakubalika. Arrow Bwoy ni msanii ambaye pia anapendwa.
you understand?
Ningependa kuwe na amani kati yenu kuhusiana na hii issue. Yaani hii issue iishe. Is it possible?
Do you understand? Manyaru yenyewe.
Anyway, we'll talk, tutaongea hii swala nje, off air. Lakini thank you very much for your time, Magix Enga. Tumeweza kusikia pia kutoka kwa upande wa Arrow Bwoy, at least tumeweza kusikia kuhusiana na huo ubishi ambao upo. Lakini kitu ambacho anasema hapa ni kwamba Arrow Bwoy anasema kwamba aliinsist kwamba alilipa na okay.
Kuna evidence, niko na M-Pesa messages za Sifa.
Anyway, hii ndo kazi ambayo pia imezua gumzo sana kwa sababu ni video ambayo Arrow Bwoy ameweka wazi kwamba ilimgharimu shilingi milioni 2 na video vixen kila mmoja alikuwa analipwa shilingi 50,000. Video vixens walikuwa ngapi ama walio participate kwenye hii video?
Video Vixen manager walikuwa ngapi? Walikuwa wanne, watano? Wanne.
Okay. Kwa hivyo kila mmoja hapo alikula 50,000 ambao ni 200,000 hizo.
Wanne.
So issue ambayo imeibuka ni baada ya post ambayo iliwekwa katika mtandao wa Instagram na Magix Enga ambaye tumetoka kuongea naye, ambapo alisema kwamba producer wa hii kazi ambaye alifanya kazi kwenye studio ya Magix Enga kama anavyoelezea, anasema kwamba Arrow Bwoy hakumlipa licha ya kusema kwamba ametumia 2 million. So tumempata producer Sifa, niko naye kwenye line ya simu. Hello Sifa.
Hey, hello, man.
Nazungumza na Sifa. Kwanza ningependa uweze kuweka bayana kwamba naongea na Sifa.
Yeah, unaongea na Sifa.
Alright, ningependa utuelezee kuhusiana na hii issue ambayo sasa hivi imezua gumzo.
Aha.
How did you guys work? Mlikuja vipi kupatana na Arrow Bwoy na mkaamua kufanya hii kazi?
Okay, sir, Arrow Bwoy tulipatana Magix Empire. Yeah, that's where I was previously signed. So after nimetoka Magix Empire, tulienda tuka redo the song another studio. So hivyo tu ndio kulienda. So
Kwa hivyo hii ngoma ni kweli kwamba ilirekodiwa kwa studio za Magix?
unasemaje?
Hii ngoma ilirekodiwa kwa studio zake za Magix Enga, Magic Empire?
Yeah, that's where tulianzia project. Then vile nilitoka tukaenda tukamalizia kwa studio ingine.
Okay, kwa hivyo mlienda kumalizia kwa studio tofauti.
Yeah.
So Magix Enga anasema kwamba haujalipwa pesa Ningependa utuambie kwamba ulilipwa pesa za hii ngoma ya Fashionista?
Fashionista.
Arrow Bway amekulipa? So simu imekatika, sijui kama imekatika kwa bahati mbaya au ni network ama nini. Unazua gumzo mbali na ngoma ambayo yani inafanya vizuri, mbali na Fashionista ambayo sasa hivi inatamba katika mtandao ama mitandao mbalimbali kuanzia YouTube na kila mahali. Fashionista ya Arrow Bwoy, ngoma Sisikia Major pia ni ngoma ambayo inafanya vizuri. Awali tulikuwa tunaongea na producer ambaye ni Sifa ambao simu yake ilikatika, tumempata tena. Sifa. So tukimalizia, ningependa uniambie, uniwekee wazi, Arrow Bwoy amekulipa ama hajakulipa?
Yeah, Arrow Bwoy tulimalizana naye kitambo sana.
Oh, kwa hivyo alishamaliza deni la audio.
Kitambo sana.
Okay. Kwa hivyo na nani Magix hahusiki kabisa kwenye hii issue? Uko na uhakika?
Sidhani kuhusika.
Uko na uhakika Magix hahusiki vyovyote?
Hafai kuhusika vyovyote juu hapo nilikuwa previously signed, siko saizi, siko signed kwake.
Lakini Magix ndio alikutoa, alikulea kama producer.
Hapana, si alinilea kama producer.
Okay, sasa kama ulilipwa hilo ndio tulikuwa tunataka kujua. Shukran sana kwa muda wako na asante kwa kazi nzuri ambayo umeifanya ya Fashionista.
Asante sana. Asante sana.
Shukran.